Unapoanza kuonaona kibri inaingia katika kifua chako, tahadhari, itakupeleka motoni. Mtume anasema hii kibri yako itakupeleka motoni. Ndio unamuona Mtume sallam alikuwa akishona viatu vyake mwenyewe, anashona nguo yake mwenyewe, anafagia. Mtume anaingia jikoni anakatakata. Si kwamba Mtume anaonesha udhalili na maisha ya umaskini kwamba anafadhilisha hayo, hapana. Wanasema wanazuoni kwa sababu alikuwa anaitia adabu nafsi yake isije ikaingiwa na kibri akaanza kuwadharau watu. Ndio wanasema wanazuoni, unapoona kibri inaingia ingia kwenye kifua chako, chukua kifagio, nenda ukafagie boma, itie adabu. Ukiona kibri inaanza kuingia kwenye kifua chako, chukua brush na sabuni, nenda ukaoshe choo. Si aibu hiyo, itie adabu hii. Kama unavyomuona ule mchezaji mmoja katika nchi ya Senegal, tunaiona kwenye gazeti ya Nation, amecheza World Cup juzi, analipwa pesa nyingi sana katika nchi ya Uingereza, akatoka amekwenda Ujerumani, sijui ni Muislamu huyu. Kila siku ya Ijumaa anakwenda msikitini saa 4 asubuhi, anakwenda kuosha choo. Multi-billionaire huyu. Anaulizwa kwenye mitandao, kwa nini unafanya hivi na wewe ni mtu Mungu amekupa utajiri wote? Akasema nafanya hivi kwa sababu nisije nikaingiwa na kibri katika kifua changu.